Bwana wewe waweza, Bwana wewe Bwana.
Tupo mubashara katika shughuli ya Dr. Advera Gibe ambaye leo amehitimu PhD yake na kutunukiwa udokta. Hivyo basi tunataka tumsikilize kwa mawili matatu safari yake ya masomo tangu alivyoanza mpaka sasa, anajisikiaje, furaha yake ni nini, na mwanzo wake ulikuwaje, na hatimaye nini malengo yake baada ya kupata udokta. Amehitimu leo PhD Chuo Kikuu cha Sokoine SUA. Dokta, asante kwa kutualika siku ya leo, lakini pia nikupe hongera sana kwa kuweza kupata udokta. Najua safari yako ilikuwa ngumu, yenye mashaka, lakini tungependa utuambie zaidi nini kilikusukuma kuweza kutafuta udokta, kuendelea kusoma zaidi.
Nashukuru sana. Namshukuru Mungu siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2024, Mungu amenisaidia nimeweza kuhitimu masomo yangu ya uzamivu katika chuo cha kilimo SUA. Kwa kweli safari yangu haikuwa nyepesi. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu nilianza mwaka 2020 mwezi Disemba. Registration yangu nilimaliza tarehe 18 mwezi wa 12 2020. Lakini masomo rasmi kwa sababu kwa maana ya kupewa wale wasimamizi wa katika mambo ya research ni tarehe 19 Januari 2021. Kwa hiyo nilianza, namshukuru Mungu alinyanyua watu wa kuweza kunisaidia. Safari ilikuwa ngumu sana, lakini kwa kweli kwa ufupi sana nasema ni Mungu tu alionekana tangu mwanzo wa safari yangu mpaka hapa hii leo nilipofikia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Ni safari ambayo ilikuwa ina milima, mabonde, magumu, kukata tamaa, lakini yote hayo yameweza kufanikiwa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni katika kupata hiyo elimu yangu katika ngazi hiyo nitaweza kuisaidia jamii kwa kutumia hiyo elimu niliyoipata, nitaisaidia jamii hasa katika maendeleo ya kina mama, katika biashara ndogo ndogo na kujikwamua na maendeleo kwa ujumla.
Asante. Watu wengi sana wanapenda kuendelea, lakini wanashindwa wakiangalia umri na pia majukumu. Tunajua kutafuta udokta katika masomo ya PhD ni kazi sana. Sasa tungeomba utuambie, je, uliwezaje kuweza kumudu? Kwanza ni mama wa familia, pia una mume, lakini uliwezaje katika kipindi kigumu na mpaka umefanikiwa, ili wengine pia wapate kusikia, ili kusudi nao waguswe, waone kumbe wakijaribu wanaweza wakafika malengo yao.
Kwa kweli kama unavyosema, ninakiri kwamba kweli safari ni ngumu, ikizingatia tuna majukumu mbalimbali ambayo yanatuangalia, yanatutegemea, tunategemewa kutimiza majukumu mbalimbali. Kwa hiyo ukichukulia kirahisi rahisi ni kama kitu ambacho hakiwezekani kabisa, kwamba nina familia, nina shughuli mbalimbali ambazo zinaniangalia, kuingiza kipato, kulea mume na shughuli tofauti tofauti, inakuwa ni ngumu sana. Ukizingatia ile shule inatakiwa concentrate na akili iwe imetulia vizuri. Lakini ninachoweza kuwashauri wenzangu ni kutokata tamaa. Yaani ukishaamua hakuna linaloshindikana. Ukishaamua na ukamtegemea Mungu, sio zaidi ya hapo. Yale maamuzi ya dhati na ukaingia kabisa kufanya kile ambacho umekidhamiria na ukamtegemea Mungu, yote yanawezekana.
Asante. Siku ya kwanza unataka kumshirikisha mume wako kwamba unakwenda katika masomo haya, unahitaji kujiunga na masomo ya juu zaidi. Mume wako alikujibu au alijisikiaje? Alitoa action gani kwako? Maana tunajua mama wa familia, wanawake wengi wanashindwa kutokana na hali ya nyumba zao jinsi zilivyo, wakati mwingine majukumu ya ndoa, lakini wewe baba wa familia alisemaje?
Kulingana na shughuli ninazozifanya na shughuli anazozifanya yeye kama mhadhiri, kuendelea na masomo katika ngazi hii kuna ulazima fulani, ni kama lazima. Kwa hiyo nilipomshirikisha hakuweza kubisha, na namshukuru Mungu kwa kweli alinisupport kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hakubisha, lakini pia alinisupport, japokuwa alijua kabisa kwamba itakuwa ni safari ngumu.
Asante. Nimeona wakati tunasherehekea watoto walifurahi sana. Je, ni ndoto zao ama nawe unapenda watoto wako wafike ambako wewe umefika na baba naye pia amefika? Maana baba naye pia ni dokta. Je, unatamani wafike ulipofika wewe na baba wa familia?
Ama nao ni ndoto zao, nikiwaisha kushirikisha kwamba tunatamani na sisi siku moja tufike ambapo wapo wazazi wetu pia mmefika kimasomo?
Kwa watoto wangu, kwa namna nilivyowalea, kwa kumshirikisha Mungu, yani kwa msaada wa Mungu, ninaamini kabisa watafika tena na ziada kabisa. Mungu ni mwema, natamani na ninaamini hivyo Mungu atawafikisha zaidi na zaidi. Na wanapenda pia.
Asante sana madam kwa kuweza kutupa ushirikiano. Nini malengo yako hasa katika jamii, lakini pia tufahamu unakwenda kuitumia vipi PhD yako? Wewe ni daktari sasa, sio ule wa kutunukiwa wa heshima, ni daktari wa kukaa darasani. Utakwenda kuutumia vipi na taifa litanufaika kwa namna gani katika utendaji wa kazi, hususan ukipata nafasi labda ya tofauti na hapa ulipo kwa sasa?
Kwa elimu niliyoipata, nafasi nilionayo, nitaitumikia jamii kwa kuwaelekeza, kwa kutumia kile kipaji nilichonacho, hasa katika kuleta maendeleo ya kina mama, mama ambaye ndio mlezi wa familia. Na familia ni kama kanisa dogo, nikiunganisha pia kiimani. Kwa hiyo mama anapolea familia ipasavyo, ina maana mambo mengine yote yataendelea vizuri. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa msaada wa Mungu, elimu hii niliyoipata, nitatumia nafasi hii vizuri katika kuleta maendeleo kwa ujumla, kuanzia katika ngazi ya familia na taifa kwa ujumla.
Asante. Je, una ndoto siku moja kuja kugombea ubunge, hatimaye uje kuwa waziri ama cheo kikubwa chochote serikalini?
Kwenye kugombea, lakini ninaona yani ninapiga picha kubwa. Nitakuja kuwa mtu mkubwa sana. Sijajua lini, wapi, kwa namna gani, lakini nikisema ndoto ya kugombea bado sijajua, yani sijajua, labda Mungu aje anifunulie siku moja. Lakini kuja kuwa kiongozi mkubwa, hiyo ndoto naiona kabisa, ila ndio sijajua namna gani, ni lini, ni vipi.
Asante sana, tunakushukuru. Kwanza hongera pia, niseme tena hongera kwa kuweza kufanikiwa kwa yote. Sisi dokta hatuna la ziada, tunakushukuru sana na tunakutakia maandalizi mema na safari yako njema ya mafanikio.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Bwana wewe waweza, Bwana.